Hakuna mama ambaye anaweza kuvumilia kuweza kuona kwamba mke au mchumba wa mtoto wake anatoka na mtu mwingine nje ya mtoto wake, nikimaanisha kwamba mke ambaye amepewa au mtoto wake ameweza kumpenda akiwa na cheat na mtu mwingine, basi mama akiweza kuona kitu kama hicho awezi kukubali au kuweza kukifumbia macho kwa asilimia kubwa, na atakachokifanya basi ni kuweza kumtonya pia mtoto wake ili aweze kujua, lakini pia sometimes kuweza kumuita aidha mkuu wake kuweza kumwelezea kwamba ni nini ambacho anakikosa haswa kwa mtoto wake, lakini pia vitu vingi sana anaweza kaongea naye. So kwa upande wa wasanii kutoka hapa Tanzania, nikimzungumzia Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz bwana, ameweza kufumaniwa na mama yake Diamond Platnumz, na hili pia limeweza kuonekana kama sio mara moja, kama mara mbili hivi. Ni baada ya mara ya kwanza kuweza kuonekana meseji, lakini pia na voice note zikiwa zinaashiria kwamba Zuchu kuna mtu ambaye anawasiliana naye kwa kipindi cha muda mrefu, lakini mawasiliano yao yanaonekana kama ni watu ambao wako kwenye mapenzi, mahusiano ya mapenzi kwa asilimia 100 na kwa muda mrefu pia. So nje ya Diamond Platnumz inaonekana Zuchu pia yuko na mahusiano na mtu mwingine. So hichi ni kitu ambacho kimekuwa kiki make attention sana katika upande wa familia ya Diamond Platnumz, lakini pia kilikuwa kama kinazimwa hivi na kupotea, lakini kwa hivi karibuni bwana, Mama Diamond Platnumz bwana ameweza kushuhudia kwa macho yake mawili na kuweza kuweka wazi kuhusiana na mambo ambayo Zuchu amekuwa akiyafanya nje akiwa yuko mbali na mpenzi wake Diamond Platnumz. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Imekuwa ni namna ambayo kwa Mama Diamond ameweza kuipokea katika namna mbaya zaidi, kwa sababu hakuna mama ambaye anaweza kavumilia kitu kama hicho, na kitu ambacho kimeshangaza zaidi ni kuweza kumfumania na mfanyakazi wa Diamond Platnumz ambaye ni mtu wa karibu kabisa, ambaye anaelewa kwamba Diamond Platnumz ndo yuko ambaye anaishi na Zuchu kama wapenzi. So imekuwa ni kitu ambacho kimeshangaza wengi, lakini pia huenda pia kikawa ni kibarua kizito haswa kwa mfanyakazi wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa Zuchu, kwa sababu Diamond Platnumz ndio ambaye amesababisha Zuchu kuwepo katika record label ya Wasafi, lakini pia Diamond Platnumz ndio ametoa ajira pia kwa mfanyakazi wa Diamond Platnumz. So imekuwa ni namna ambayo imeshangaza wengi na kuwafanya wengi wao waweze kuona kama vile kuna namna ambayo Zuchu ameweza kuvunja ile heshima ambayo alikuwa anampa, kwa sababu yeye ni mwanamke pekee ambaye alikuwepo kwenye record label ya Wasafi, lakini pia ukiachana kuwa ni mwanamke pekee, amekuwa akipata heshima ile ya kiutofauti, kwamba anapata heshima kama artist ambaye ni mwanamke pekee kwenye record label, lakini pia anapata heshima kama ni mpenzi wa bosi wa Wasafi Record Label, nikizungumzia Diamond Platnumz. So kuna heshima mbili fulani hivi ambazo alikuwa anapewa, ni respect kubwa sana ambazo alikuwa anazipata Zuchu kwa wafanyakazi, lakini pia kwa members wa Wasafi Record Label. Ndio maana ukisoma hata comment za watu wengi pale wamekuwa kama vile wakiwa wanamponda Zuchu kwamba ameanza kuota mapembe kwa sababu nguvu ambayo ameipata, lakini pia fame ambayo ameipata na maokoto anayopata, basi kwa asilimia kubwa sana Diamond Platnumz ameplay ile party kubwa sana, na moja kati ya chance kubwa sana ambayo Zuchu ameweza kuipata ni kuwa na Diamond Platnumz, kwa sababu kuna wadada wengi ambao wanatamani kuweza kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu ambaye yuko na almost kila kitu, yuko na pesa, yuko na fame, yuko na kila kitu ambacho mwanamke anakuwa na wish mpenzi wake awe nacho. So kwa Zuchu amekuwa kama vile ni mtu ambaye anaonekana ni optimistic fulani hivi ambaye anazichukua opportunity tu kuweza kuziconvert aweze kupata maokoto kwa sababu ya namna ambavyo anafanya. Tunaona kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu muhimili mkubwa sana kwa Zuchu, amekuwa akisupport kazi za Zuchu na akiwa ana support kazi za Zuchu, kazi zake zinakuwa zinaondoka sana, na mwisho wa siku anakuwa anapata views wengi kwenye digital platform ambazo anakuwa anauzia mziki wake kama ni Spotify, Deezer, Boomplay, Audiomack, Amazon na sehemu nyingine nyingi sana, lakini pia hata katika pia views za YouTube pia katika video zake zinaonekana pale kwamba anafikisha views wengi sana, ni kwa sababu ya support pia ambayo anaipata kutoka kwa Diamond Platnumz. So huenda akawa amepoteza pia kitu kikubwa sana ambacho kitaweza kusaidia katika game yake, hata kama ikiweza kutokea hapo mbeleni kama Zuchu ataweza kutoka katika record label ya Wasafi, kuna ile energy fulani ambayo ataipoteza, kwa sababu kuwa na Diamond Platnumz ni platform tayari. Ukiwa unafanya kitu kwa Diamond Platnumz ni platform. Diamond Platnumz akisupport kitu chako ni platform ambayo anakupa, so ni kitu kikubwa ambacho Zuchu anaenda kukipoteza, na dalili zake zimeweza kuonekana kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu Mama Diamond Platnumz hahitaji kwa sasa kuweza kumwona Zuchu akiwa tena na Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini kwamba kama ameweza kumcheat kiasi hicho, basi pia anaweza kufanya kubwa zaidi la kutoa vitu vikubwa sana ambavyo vinahusiana na Diamond Platnumz, na mwisho wa siku akamfanya Diamond Platnumz kuweza kushuka katika level za mziki, kushuka kifedha, lakini pia ki overall kiuchumi na vitu vingine vingi sana ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiwekeza nguvu kubwa sana katika upande huo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Imekuwa ni kama tendency ya Zuchu kuweza kuonekana kwa asilimia kubwa kwenye hizi dalili ambazo zimeweza kuonekana, na kwa Mama Diamond Platnumz pia ni mtu ambaye alikuwa anamfuatilia nyendo zake kwa asilimia kubwa sana. Ndio maana vitu ambavyo ameweza kuvionesha Mama Diamond Platnumz kwa Zuchu vimekuwa na vivid example, yani zile reference kiasi kwamba ameshindwa kuchomoka, tukiona SMS ambazo alikuwa anazionyesha kwamba Zuchu ni mtu alikuwa na chat na mtu fulani ambaye anaonekana kabisa yuko na mahusiano ya kimapenzi naye, lakini pia voice note ni inaonyesha kabisa kwamba Mama Diamond Platnumz bwana hata kimchezo zaidi, haswa kwa watu ambao wanataka kuwa karibu na Diamond Platnumz katika uhusiano wa kimapenzi, kwa sababu kitu anachokihitaji kwa Diamond Platnumz ni kuweza kumuona akiwa yuko na furaha, lakini pia na amani na watoto wake pia wakiwa wanaishi vizuri, kwa sababu Diamond Platnumz yuko na familia, yuko na watoto kwa Zari the Boss Lady ambaye ni Tiffah na Nillan, lakini pia yuko na watoto pia upande mwingine, nikizungumzia upande ambako yuko na Naseeb Junior, mtoto wa Tanasha Donna. So ni familia kubwa, lakini anahitaji kupata mtu ambaye ataishi naye for the rest of the life, yani kimaanisha katika maisha yote mpaka siku ambapo atafariki au kutoka duniani hapa. So kwa Mama Diamond hahitaji kuweza kuona kitu chochote kiweza kumbugudhi mtoto wake, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao ni muhimili mkubwa na wameshika maisha ya watu wengi kwa sababu ya ajira ambazo wametoa, lakini pia platform ambazo wametoa. So watu wengi wanapata maokoto kupitia kwa Diamond Platnumz. So vitu akivipata ambavyo sio vizuri vikamfanya awe katika condition ambayo sio nzuri, basi familia nyingi sana huenda zikawa zinatetereka. Ndio maana hahitaji tena kuweza kumuona Zuchu akiwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz kwa sababu ya hizo ambazo ameweza kuwa akiziongelea kwa kipindi cha muda mrefu, na hii pia imeweza kuonekana pia kwamba ni nyenzo pia nyingine ya kuweza kumlinda Diamond Platnumz kuwa anapata vitu ambavyo vinakuwa sio kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.